Na maisha bwana na safari ndefu sana, umeona, na huwezi jua mtu anaishije nyuma ya kamera. Moja ya watu ambao wanataka wanapata matatizo au wanapata hofu au wanapata wasiwasi na ugonjwa ambao wako nao ni Harmonize. Harmonize bwana ana ugonjwa kama ule Mbosso wa kutetemeka mikono. Kama unakumbuka Mbosso Shekojio akasema kwamba ana ugonjwa huo muda mrefu tu wa kutetemeka mikono sometimes. Sasa moja ya watu ambao wana ugonjwa huo ni Harmonize. Pia sometimes anakuwa kama mikono inatetemeka. Umeona? Sasa ameshawahi kwenda nje ya nchi kujitibu hivi na hivi hivi na hivi, lakini still yuko hivyo bwana. Umeona? Lakini kwamba mpaka sasa hivi hajakutangaza kwa mtu yoyote, kwa sio kitu kizuri kwake, tofauti na Mbosso. Kwa Mbosso alijitangaza kwamba nina ugonjwa 1 2 3 hivi na hivi na hivi, lakini kwa kwake Harmonize ugonjwa huo anao, lakini kwamba hajawahi kujitangaza kwamba nina ugonjwa huu na huu na huu na huu, cause labda apendi au vipi, lakini watu wa karibu wa Harmonize bwana wamefunguka na wametuambia sisi tuko tushare na wewe kama familia, tuzidi kumwombea mshikaji aweze akapona, cause jamaa tunajua anachokifanya, tunajua cause anafanya muziki mzuri, anafanya muziki unachangamka, anafanya genge la muziki linachangamka, linakuwa heavyweight, linakuwa la moto kabisa. Kwa hiyo hivyo tuzidi kumwombea mshikaji bwana, mambo mengine yazidi kuendelea, au sio? Pia kama wewe shabiki mkubwa wa Bongo Trend, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kushare na kila mmoja ili tuende sawa, au sio? Mimi ndo Mr. Reporter bwana.